Siku ya kwanza ya maandamano yaliyotangazwa na kinara wa Azimio Raila Odinga imeshuhudia kukurukakara si haba, waandamanaji wakikabiliana na maafisa wa usalama katika maeneo mbalimbali nchini. Katika kaunti za Nakuru, Makueni na Migori kulishuhudiwa utumizi wa risasi dhidi ya waandamanaji.
We also had a patient who had suffered tear gas, suffocated due to, she was tear gassed at her house. Now they have been treated, and so far we've referred them to Migori County Referral Hospital.
Katika kaunti ya Nakuru, watu wawili wameuawa kwa kupigwa risasi huku wengine wanne wakiuguza majeraha ya risasi.
We have received two patients, two casualties. We have referred one in the Provincial General Hospital by our ambulance, and I'm sure the patient is now doing well in medical. We have one who has been allegedly shot in the arm.
Watatu miongoni mwa waliojeruhiwa wanatibiwa katika hospitali ya Nakuru Level 6 huku mmoja akitibiwa katika hospitali ya Mother Kevin eneo la Kaptembwa.
Na tulikuwa hiyo maandamano ilikuwa tu ya amani mpaka place ilifika, tulikuwa yani watoto walikuwa wametoka wote nje. Saa tukuwa najua wanatumia live bullet, wakaanza kuachilia. So hapo ndo niliona mwenzangu mwenye alikuwa kando ameanguka akakufia hapo. Mimi nikaangalia mkono ndo nikapata inatoa damu.
Inaarifiwa mmoja yuko katika hali mahututi baada ya kupigwa risasi tumboni. Maeneo bunge ya Nakuru Mashariki na Magharibi yanadaiwa kuathirika zaidi huku mali ikiharibiwa ikiwemo ya mbunge Samuel Arama ambaye wakati mmoja alilazimika kutoa bastola yake kuwatishia waandamanaji.
Kuja hapa bwana. Waita askari wengine wakuja hapa, nyinyi mmeshindwa kazi, kuja.
Makabiliano ya polisi na waandamanaji pia yalishuhudiwa mjini Wote katika kaunti ya Makueni. Mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi huku mwingine akiachwa akiuguza jeraha katika eneo la Kasarani mjini humo. Kwa mujibu wa walioshuhudia, mwenda zake alipigwa risasi kifuani huku mwenzake akiuguza jeraha mkononi. Na katika kaunti ya Migori, watu watano wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Level 4 mjini Migori. Maandamano katika kaunti hiyo yalilemaza shughuli katika mji wa Migori, barabara zikifungwa na waandamanaji. Philip Murutu, runinga ya K24, Nairobi.